Issue usiku wa leo kuamkia leo ilikuwa na trend clip za msanii kutoka 254 Nairobi, Kenya, anaitwa Khaligraph Jones. Khaligraph Jones bana, yeye ameudharau mziki wa Bongo Flava. Yaani hizi jitihada zote ambazo wasanii wanafanya nini, yeye ameona ni takataka tu. Even Khaligraph Jones ni bonge la rapa, ni msanii mkali sana, lakini ni msanii ambayo ni nomo, yani mkali alafu ni nomo. Yani ni msanii ambaye pia watu wengi Tanzania wamemjua baada ya kufanya kolabo nyingi na wasanii wa Tanzania. Kitu ambacho mimi kimenishtua kidogo ni baada ya kusema after Bongo pale hamna kitu. Yaani huku watu wanaswaga ya zile slangs zile za Kiingereza pa, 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 nini, alafu anasema Bongo watu wanaongea Kiswahili tu.
Watu wa noma tu embrace, tuache tu self hate. Tunafanya poa. By the way, tunadupoa sana. Hata hii Tanzania mnaongea, hakuna kitu huko. Watu hakuna kitu manze, hakuna. Mimi nakwambia there is nothing. Sisi hapa hivi tunadupoa sana. Hata ukienda kwa event ya nini ya za hizo maplace hiyo uende, huwezi pata watu wako wapiga drip hii design. Watu wako huko wanaongea mamisemo za Kiswahili. Hey, tulienda pale nini bali nini wewe buda hapa. Nigga, we talk like this out here. We swagging, nigga. What do you mean, bro? So respect that buda.
Man, kitu ambacho mimi nataka kuambia kusema ni kitu kimoja. Ingekuwa mziki ni lugha. Ingekuwa mziki ni lugha. Lugha ya Kiingereza ndio ingekuwa ndo mziki. Wewe Khaligraph Jones, wewe ungeshashinda tuzo ya Grammy. Ungeshashinda tuzo ya MTV EMA ambayo Rayvanny anayo, Alikiba anayo. Ungeshashinda my brother. Ingekuwa mziki ni lugha, wasanii wote wa Nigeria wangekuwa na magrammy kama kina Wizkid na Davido. Ingekuwa mziki ni lugha ya Kiingereza, wasanii wa Marekani wote wangekuwa na tuzo zote kubwa, wangekuwa ndo mastaa wa zaidi duniani. Ingekuwa mziki ni lugha, Wahindi leo wasingekuwa, ingekuwa ni Kiingereza. Unaelewa? Pia kwa Bongo Flava, au unapotaja mziki wa Bongo Flava unaukosea heshima sana unaposema Bongo hamna kitu. Yaani ukizungumzia East Africa, Afrika Mashariki, muziki gani watu watakutajia Bongo Flava duniani huko pakubwa, wapi duniani, ukienda kwenye matuzo wapi? So Bongo Flava imetoa wasanii ambao wamefanya vizuri sana, wametoa wasanii waliofanya kolabo kubwa sana, umetoa wasanii ambao wamechukua tuzo kubwa sana, umetoa wasanii ambao wanafanya vizuri Kenya top 10 nzima. Kwa hiyo usizungumzie mziki lugha. Ingekuwa mziki ni Kiingereza, lugha ya Kiingereza, wasanii wetu wasingekuwa wanakuja Kenya. Kwanza kutrend tu wakitoa nyimbo kuanzia namba 1 mpaka namba 10, Mkenya unaweza kumkuta mmoja, wote ni Watanzania. Sio kwamba naongea kusema Watanzania ni wakubwa sana. Nazungumza light, ingekuwa lugha ndio mziki. Lakini mziki ni kitu kingine kabisa. Even wewe Khaligraph Jones, inawezekana hata nyimbo za wasanii wa Bongo Flava unaziimba kabisa vizuri kwa sababu ni nyimbo ambazo zina trend zaidi. Yaani soko la mziki wa Bongo Flava inawezekana lisiwe kubwa Tanzania kama Kenya. Yaani Tanzania hapa inawezekana wasanii watu wanasikiliza zaidi amapiano na nyimbo za Nigeria, sio kama Kenya. Kenya mziki unaosikilizwa zaidi namba 1 ni Bongo Flava. Sio tu Kenya, Afrika Mashariki nzima mziki unaosikilizwa zaidi ni Bongo Flava, alafu ndio nakuja miziki mingine. Yaani leo wasanii watoe ngoma, Diamond atoe ngoma na Alikiba, Harmonize, Rayvanny, Marioo, alafu atoe Wizkid na nani, zitatrend nyimbo za Tanzania, Kenya, alafu ndo zinakuja zile za wengine. Kwa hiyo hii inawezekana pia ni wivu, kuumia, lakini namna alivyo present Khaligraph Jones amepresent vibaya sana, ndo maana watu wamemnukuu vibaya. Bongo pale hamna kitu, sisi tuna slangs, tuna nini? Slangs zinakusaidia nini Khaligraph? Zinakusaidia nini? Zingekupeleka huko ungekuwa unafanya mashow kama kina Burna Boy ya kina Wizkid, Afro Nation ungekuwa unaenda. Niwe radhi kweli neno ambalo nitalitumia. Yaani wasanii wa Kenya wamejaliwa Kiingereza, lakini akili kidogo sana. Na ndio maana Kiingereza kinawaendesha zaidi. Yaani ukikutana na Mtanzania, kitu ambacho wewe utakuja kumuonyesha kwamba wewe ni juu zaidi yake ni kwenye lugha ya Kiingereza. Ingekuwa Kiingereza ni fahari, watu wa Kenya wangekuwa mabilionea wote.
Lakini watu wa Kenya tunawaona tu maisha yao, maskini ya Mungu. Kwa sababu gani? Lugha sio kitu kwamba ndo maisha. Ingekuwa Kiingereza ni mziki, wewe Khaligraph Jones ungekuwa na maisha kuliko hata Diamond, kuliko Harmonize, kuliko Alikiba. Yaani kwenye mziki ukija in terms of mziki, Khaligraph Nairobi ni nyumbani pale. Kenya ni nyumbani. Mimi nataka kukuonyesha namna gani Bongo Flava ni kubwa. Nairobi si nyumbani. Ukitaka kujua ukubwa wa Bongo Flava, andaa show uwanjani pale. Alafu pembeni aandae show Jay Melody. Even usimtaje Diamond, usimtaje Alikiba, usimtaje Harmonize, usimtaje Rayvanny, usimtaje Zuchu, usimtaje Nandy. Andaa show, anaandaa show Jay Melody. Hilo jibu wa Kenya wanalitoa wenyewe. Hiyo ndio kuonyesha ukubwa wa muziki wa Bongo Flava. Jay Melody kwenye kila kitu ya Khaligraph Jones hawezi kumkamata. Kwenye kila kitu, kila kitu. Kuingiza hela, nyimbo zake kusikilizwa zaidi, kufanya show nyingi. Yaani huile mtoto umkanyagi hata nusu. Mavokali katoa ngoma ambazo akafanya show mpaka Kenya vijijini, kitu ambacho wewe hujawahi kukanyaga. Jay Melody katoa nyimbo kafanya show Kenya mpaka kavuruga kila kona, kitu ambacho wewe pia haujawahi kufika maeneo ambayo Jay Melody kutoka Tanzania amefika. You understand it? Kwa unapokuwa unazungumzia muziki wa Bongo Flava, kwanza angalia effect yake ikoje kwenye taifa lako. Effect ya Bongo Flava ikoje? Mimi nakutajia Jay Melody, Mavokali. Siwezi kufika kwa kina Diamond, kwa kina Alikiba, Harmonize, Rayvanny. Hizo ni next level kabisa. Next level kwako my brother. Ni next level. Msanii unapiga, unang'ang'ania picha kwa Lukamba, hajakutumia picha unalia mitandaoni. Man, just angalia mentality. Yaani unajaribu kupima mentality ya baadhi ya wasanii wa Kenya.
Give me five names. Msinitajie Diamond ama Harmonize ama Wasafi.
Niseme Rayvanny, niseme Mbosso.
Useme Wasafi hapa. Eh?
Haya, Jux. Haya, bas Mario bas.
Ako nini? Ako on top of Nyashinski's level. Ako better than Sauti Sol. Man, I'm not even gonna put myself on that list, Buddha. Mimi ni mbaya, mimi niko level ingine. Lakini naongelesha nini hapa hivi eh? Eh?
Yo, but in East Africa, I don't think there's a hip hop artist that can be compared to you now because the guys, no.
Bro, what do you mean in East? Oh, bina Buddha. East, wacha mambo ya East Africa, Buddha.
Okay.
In Africa, Buddha.
Wall up, wall up, wall up, wall up.
Nimeshinda vitu ngapi?
Haya, nimetoa.
Mbona mnafichanga hii mambo? Buddha, Afrika mzima.
Nimetoa. Nime withdraw. Nime withdraw.
Ai.
I was starting with East Africa, then I go southern, then I come back.
Wewe.
Like now, if you go to SA, do you feel there's somebody in SA who's
Nani? Now I can give credit to Nasty C.
Nasty C? Yeah.
He's doing good and bro, there's also another factor you need to understand here.
Okay.
I've done all this that I'm doing right now without a label. Hizi vitu zote ni self-sponsored.
Kamtaja Mario, kamtaja Rayvanny, kamtaja sio na nani. Yeye kasema Mario unamlinganisha na Nyashinski. Why Nyashinski? Nyashinski ni legend wa muziki wa Afrika Mashariki. Tunazungumza wewe kwa sababu Nyashinski hajawahi kutoa maneno ya kashfa kama hayo. Na anakujaga Tanzania anafanya show. Wewe lini umekuja kufanya show Tanzania? Mbona Jay Melody anakuja kila siku huko Kenya? Wewe lini umekuja Tanzania ukasema leo naenda Bongo kufanya show? Wewe mtangazaji anakuuliza unamlinganisha Mario na wewe? Wewe ukasema Mario utamlinganishaje na Nyashinski? Man, tunazungumza na wewe ambao wewe ndio umezungumza Bongo hamna kitu. Sasa okay, Mario tena mtangazaji ameenda mbali sana. Zuchu. Zuchu mbali zaidi. Jay Melody. Labda Jay Melody unasema ote utamlinganishaje na Nyashinski? No, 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 no. Tunataka umlinganishe na wewe. Hilo ni swali ambalo angetakuwa kulijibu haraka sana. Yaani hamna kitu kwa upande gani? Lugha. Sisi tunaimba Kiswahili na nyimbo zetu zinapenya mpaka Rayvanny anafanya kolabo na Maluma kupitia Tetema ya Kiswahili. Harmonize anafanya kolabo na Ruger kupitia Single Again. Wasanii wengi, Diamond amefanya kolabo na Nio kupitia lugha ya Kiswahili. Diamond amefanya kolabo na Rick Ross, Omarion, Morgan Heritage, P Square, su watu gani, Davido kupitia hiki hiki Kiswahili.
Nyimbo zinasikilizwa huko duniani ukienda kupitia Kiswahili. Alafu Khaligraph Jones unataka kuaminisha watu kwamba haujaimba nyimbo ya Kiingereza huwezi kufanya vizuri, au kwamba biashara ya mziki hai function kwenye lugha ya Kiswahili ama? Bro, acha kupotosha watu. Acha kuongea hivyo. Afrika Mashariki sisi tumeshaamua iwe kitu kimoja. Yaani mimi nilikuwa nakukubali nasema Khaligraph Jones kweli ni OG. Man, you're not OG. You're fake kwa hiki kitu ambacho nakizungumza. Yaani even unajipunguzia heshima yako kwa watu ambao wala walikuwa na kuheshimu kabisa. Wewe unawategemea wasanii wa Tanzania ili ufanye mziki mzuri sana. Lakini leo unaongea hamna kitu pale. Wewe una nini brother? Even Kenya. Kwa hiyo vitu vingine ukiwa kama msanii, yani haistahili kabisa kuviongelea, yani ndio watu wanaojua mentality yako ni ikoje ukiwa kama msanii. Sababu ukizungumzia kwenye muziki Kenya ni nini ambacho kitaizidi Tanzania? Kwa wasanii hakuna, producers, directors, mastudio makubwa. Kenya hakuna hata lebo ya muziki. Even lebo ya muziki. Hatuongei kwa ajili ya kushusha, kudharau au kufanya nini. Tunazungumza kwa sababu lazima tuvipigie kelele hivi. Sisi ndio wadau wenyewe wa muziki. Kwa hiyo tusione watu wanaushusha sana muziki wa Bongo Flava wakati wao wanautegemea. Tanzania even mastaa ambao sio wasanii wakienda Kenya wanapokelewa kama mastaa. Nilikuwa naangalia juzi ameenda Kajala. Yaani the way watu walivyokuwa wanampokea Kajala kwenye media, mimi mwenyewe nikasema, oh, what? Kajala? Sio kwamba nasema Kajala ni sio star, no, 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 no. But nazungumzia ni namna gani wanawaheshimu mastaa wa Tanzania. Ameenda Hamisa Mobetto, mapokezi yake ya Hamisa Mobetto, wewe mwenyewe unaweza ukashika kichwa ukasema man. Kwa sababu gani? Burudani kwa Afrika Mashariki imeshikiliwa na Tanzania. Yaani Tanzania ndio imeishika burudani Afrika Mashariki. Iwe msanii, iwe mwigizaji, iwe mpira wa miguu, iwe ni nini, kila kitu. Kila kitu yani. Huwezi kucompare Tanzania na Kenya. Kwa hivyo vitu ambavyo watu wanatakiwa kukaa kumuelewesha wakazi, kwa sababu inawezekana ana exposure ndogo ndogo sana kufahamu muziki. Wakazi si level yako kabisa wakazi. Kwa hiyo kuna vitu ukiwa kama msanii ambao unataka support ya East Africa nzima, kuna vitu utakiwa hata kuvizungumza. Huenda una mashabiki wengi pia Tanzania. Ndio maana kama nimekwambia umepata mashabiki kwa sababu ya kufanya collab, baadhi ya collab na wasanii wa Tanzania. Na sidhani kama kuna watu wengi wanamfahamu Khaligraph Jones. Kwa hiyo wewe ulitakiwa kutengeneza mazingira watu wakufuatilie zaidi kuliko kutengeneza mazingira ya kwanza kujikangia huku. Man, unatakiwa kuheshimu sana muziki wa Bongo Flava. Yaani muziki wa Bongo Flava ndio unaishikilia Afrika Mashariki na Kati sasa hivi. Ukitaja kwenye kila kitu, kolabo kubwa, wasanii kufanya shows kubwa duniani, wasanii kuchukua tuzo kubwa duniani, zote zinatoka kupitia muziki wa Bongo Flava. Yaani even if Bongo Flava watu wengi waga wanadai, wanahisi labda imetoka Kenya, kwa sababu ukifika Kenya Bongo Flava inachezwa zaidi kuliko muziki wa asili wa pale. Kwa watu wengi waga wanahisi hii Bongo Flava imetoka Kenya nini? Kwa sababu ni muziki mkubwa yani. Yaani kwa mfano leo sisi tuanze kukaa tunasema muziki wa Nigeria hamna kitu. Man, wewe utakuwa umelogwa. Utakuwa umelogwa huko sawa kiakili. Au useme muziki wa mapiano hamna kitu, utakuwa na matatizo ya akili. Yaani huwezi kuushusha muziki wa Afrobeats. Never ever. Ndio giant wa muziki Afrika. Ukizungumzia giant wa muziki Afrika ni Afrobeats ambaye anatoka Nigeria. Yaani ile ndo kila kitu Afrika hapa. Na ndio maana wasanii wake wana uwezo wa kufanya chochote wanachotaka kwenye muziki Afrika. Chochote wanachotaka. Yaani Burna Boy anaweza kaufanya hata wewe ukauchukia muziki wa Tanzania. Wizkid, Davido wanaweza wakafanya even wewe Khaligraph ukauchukia muziki wa Kenya ukawapenda wao. Wana power, wana nguvu kubwa sana. Kenya wasanii wanaokuongoza kwa kufanya show ni wasanii kutoka Nigeria na Tanzania. Nairobi, Kenya, popote pale. Wanatoka Nigeria na Tanzania. Kwa nini?
Kwa sababu ndio mziki unaofanya vizuri. Ukitaja Afrika nzima, yani Afrika kusini mwa jangwa la Sahara, utataja Afrobeats, utataja Nigeria timisi kwenye mataifa ya kimuziki, utataja Nigeria, utataja South Africa, Afrika Kusini, halafu utataja Congo. Sababu Congo kuna wakongwe wengi sana pale, kuna wakongwe, kuna Fally, kuna Koffi, kuna nani, halafu utaitaja Tanzania. Yaani mziki hautajwi kwenye lugha. Mziki unatajwa kwenye feeling. Na ndio maana wewe mwenyewe ukikaa unaimba amapiano hujui hata lugha yake, lakini unakuta unacheza zile style zile. Feeling, yani zile hisia zake ndo zinakugusa. Mziki wa Afrobeat, the feeling, hatuongelei lugha. Despacito imetrend, ndio wimbo wenye viewers wengi zaidi duniani. Umeimbwa Kihispanyol, Kihispania, Despacito una bilioni 8. Lakini watu wangekuwa wanaangalia lugha, si unge trend kwao huko huko. Kwa watu waangalie lugha kwenye mziki. Watu wanaangalia melodies na uwekezaji wa vitu vingine, videos na nini. Watu hawazungumzii lugha bro. Yaani watu wanaangalia the way mentality yako ilivyo ndogo sana, ndio maana hata kimuziki ni ngumu sana ku penetrate kuwa mkubwa. Eti wewe leo wewe yani angalau kidogo nani Nasty C. Akina Sarkodie wapo bro. Unawafanya nini? Huwezi kuwafanya chochote kwenye hip hop. Wengi tu wasanii wa hip hop wanafanya vizuri. Unamtaja Nasty C ambaye sasa hivi kwenye game hayupo kabisa kwenye kutrend. Wote utakuwa na matatizo bro. Even Kenya kuna wasanii wakali sana kama nimesema, wenye heshima kubwa Afrika Mashariki. Kuna Sauti Sol wana heshima sana Tanzania na Afrika Mashariki nzima. Kuna hao wameotaja kina Nyashinski, kina Prezzo, kina nani, ni wasanii ambao wana respect kubwa sana Tanzania na vitu kama hivyo. Kwa hiyo vitu vingine mtu anaweza akazungumza akawa anaonyesha kwamba anataka kuonyesha hata watu fulani pia hawaheshimiki. No, ni wasanii ambao wanaheshimika sana Tanzania, na ndio maana wanaweza wakaja Tanzania wakafanya show vizuri kabisa, wana heshima kubwa sana. Ila baadhi ya wasanii tu ambao mentality zao ni za kitofauti, ndio maana wanataka kuonyesha utofauti, sio kutrendi, wanatafuta namna ya kutrendi. Okay, kama kutrendi bila muziki huwezi kutoboa, kwenda popote. Trendi kupitia ngoma, furaha, kulewa na matatizo, mambo alitrend yani bila hata hajafika hata Tanzania, lakini kasha trend. Kwa hiyo kuna watu tengeneza namna utrend kupitia muziki, sio kwa maneno kama yale. Mimi naitwa Ilmando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni Samir.